Imekuwa afueni kwa hospitali ya Ruai Family hii leo baada ya baraza la madaktari nchini kubadili uamuzi wake wa awali uliobatilisha leseni ya kuhudumu ya hospitali hiyo. Hii ni baada ya hospitali hiyo kupatikana na hatia ya kukiuka kanuni za utoaji chanjo ya ugonjwa wa korona. Hata hivyo, hospitali hiyo sasa haina ruhusa tena ya kutoa chanjo hizo.
Baada ya kikao cha mahojiano kilichochukua zaidi ya saa 6, usimamizi wa hospitali ya Ruai Family ulikuwa na kila sababu ya kutabasamu. Uchunguzi wa baraza la madaktari nchini KMPDC ukiiondolea lawama hospitali ya Ruai Family kwa kuhusika na ukiukaji wa kanuni za utoaji chanjo za ugonjwa wa COVID-19.
The order to close the facility within 24 hours is hereby vacated and the operating license of Ruai Specialist Hospital is hereby reinstated.
Tumeridhika na uamuzi huyo kutuambia tuendelee na services ya kutibu wagonjwa kwa sababu hiyo ndio lengo yetu kama hospitali ya kupeana services kwa Wakenya.
Uchunguzi wa baraza la KMPDC aidha ukibaini kwamba hospitali ya Ruai Family ilipokea dozi 320 za korona tarehe 27 mwezi wa Agosti mwaka huu. Aliyepokea dozi hizo ni Ruth Mutitika, maneja wa huduma za afya katika hospitali hiyo bila idhini. Vilevile Ruth alikiri kuchukua dozi 144 na kumpelekea mwanabiashara mmoja kwa jina Caroline Kinyanjui.
The committee also noted that MS Caroline Kinyanjui is neither a healthcare worker nor is she an individual authorized under law to handle COVID-19 vaccines.
Hata hivyo, baraza la KMPDC limepiga marufuku hospitali ya Ruai Family kama moja ya vituo vya kutoa chanjo hizo na kuamuru ukaguzi wa chanjo ambazo ilipokea na kutumia kuchanja umma ufanywe na ripoti kuwasilishwa kwa siku 14. Kikao cha uchunguzi ulipokuwa ukiendelea, hali ya sintofahamu ilikuwa imetanda katika hospitali ya Ruai kwenye barabara ya Kangundo. Pindi tu baada ya amri ya kufungwa kwa hospitali hii ya Ruai Family ilipotolewa, shughuli zilianza kudidimia. Hii leo baadhi ya wagonjwa wakiondolewa na familia zao, huku wengine wasijue la kufanya.
Tumeweza kuongelesha wagonjwa ambao tuko nao kwenye wards, ingawaje maswali ni kama tutaenda wapi.
Sina any other hospital mahali naweza peleka bibi yangu. Hata saizi wakisema ati wanafunga, surely watu kama sisi tutapeleka mafamilia zetu wapi?
Muuguzi aliyehusika na ukiukaji wa kanuni za utoaji chanjo za COVID-19 amewasilishwa kwa baraza la wauguzi kwa hatua za nidhamu. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.